Kuinua taifa. Ndugu zangu, mimi ni muumini wa haki. Napenda sana haki. Mara yangu ya mwisho kuzungumza na nyie hapa, wakati nazungumza ile tarehe 15 mwezi wa 8, nilizungumza kuhusu ushauri wangu kwa wenye mamlaka na wenye dhamana ya kuongoza. Nilikuwa natoa ushauri, lakini leo nitazungumza sana kuhusiana na haki. Kama mnakumbuka vizuri, niliongea kwa maswali sana nikiuliza mambo kadha wa kadha. Kwanza nilikuwa nauliza ugumu wa kuongoza nchi iliyogawanyika kwa sababu ya makovu ya uchaguzi. Nikaonyesha ambavyo ni ngumu sana kama nchi imegawanyika kuiongoza na kuiletea watu maendeleo. Lakini pia niliongoza kuhusu maisha baada ya uchaguzi, baada ya mtu kuwa amechaguliwa kwenye uchaguzi wenye migawanyiko na misuguano, maisha yanakuwaje baada ya hapo ya viongozi waliochaguliwa na wenye mamlaka pia wanakuwa na hali gani. Lakini pia nigusia jinsi ambavyo ni vigumu sana, ni mzigo mzito kwa vyombo vya dola kuiongoza nchi ambayo sasa imegawanyika, kuifanya itulie kula. Yalikuwa maswali yangu. Lakini pia nikasema wana CCM waliokuwa wabunge ambao majina yao yamekatwa na walifanya vizuri sana kwenye majimbo yao, wanatakiwa na wananchi. Wananchi wao wamejiandaa kumwona mbunge wao anarudi. Nitoa mifano ya bunge kadha wa kadha, watatupigia kula sisi. Leo naongeza na wabunge wengine ambao na wenyewe hawakurudishwa kama Ummymwalimu na wengine kina Fred Lowassa, watatupigia kula watu wao. Kwa hiyo hayo nilikuwa nauliza maswali ili kusudi nikiamshe chama changu kwamba ni nani hasa atatupigia kula. Nikasema wana CCM wanaolalamikia mchakato wa ndani, hasa uteuzi wa wagombea urais na wengine, watatupigia kula. Nikasema wananchi wanyonge wanaolilia haki zao mtandaoni kila wakati, ambao na wenyewe hawajapata haki zao, watatupigia kula. Nilikuwa nasema hivyo kwa lengo la kuijenga hoja hiyo, lakini pia nikaongeza nikasema tumeona kule kwa mtani wangu Ndugai ambaye amefariki. Sasa watu wanafurahia kifo cha mtu. Si mila yetu sisi kwa kweli Watanzania kufurahia kifo cha mtu. Hatuyajali. Hatuyajali kumbe, kwa sababu haya yote yamejibiwa na hoja ya mbunge mstaafu, balozi mstaafu wa Cuba, ambao ni katibu wa uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, ambaye pia kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Humphreypolepole. Yeye kwenye hoja yake ameleta kwamba anasema jeuri ya Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu mfumo wa NIDA, mfumo wa tume ya uchaguzi na mfumo wa CCM vinaungana. Nataka ni mkoti yeye anasema kwamba kwa mifumo hii Chama cha Mapinduzi kinaweza kuziona kula zipo tayari, upige kula au usipige kula. Yaani kwa mifumo hii ilivyoungana, kwa mujibu wa balozi mstaafu, kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kuziona kula tayari, yaani kimeshinda uchaguzi tayari hata kabla hakijahusisha wananchi. Sasa kama wewe una uwezo wa kushinda uchaguzi bila wananchi, kwa nini ufungue makanisa? Kwa sababu wananchi hawa 3,800,000 hawahusiani na kushinda uchaguzi. Wewe una ushindi tayari. Kupigwa kwa Fadha Kitima, katibu wa teki na Wakatoliki wote Tanzania, wewe umepiga mapadri wote au maaskofu wote au wachungaji wote au maimamu wote au mashehe wote, utashinda uchaguzi. Kwa nini waombe msamaha? Wedha umewaudhi wananchi kiasi kwamba, kwa mfano kwenye kanisa yetu wananchi wamevunjwa mikono, ambao ni waumini wa kanisa Ufufuo na Uzima, wamevunjwa mikono wakanyimwa na PF3 kwenda kutibiwa. Unaona, kwa nini uwafanyie mema hao wakati kwenye kupiga kura hawakupi uongozi? Ndugu zangu, naomba mnisikize vizuri. Unyenyekevu wa viongozi unaletwa na mambo kadha wa kadha. Mojawapo, kiongozi anakuwa mnyenyekevu kwa sababu uongozi wake unapatikana kwa kuwapigia magoti wananchi. Nilisema hivyo, nimekuahidi hivyo, na naomba unisikize kwa makini mno. Balozi Polepole amesema mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana tuyafanyie kazi. Amesema hivi, nikupe tafasiri yake. Amesema kwamba Mifumo ya tume ya uchaguzi na mifumo ya NIDA na mifumo ya Chama cha Mapinduzi imeungana. Amesema hivyo. Ukweli kwamba imeungana, hilo halibishiwi. Tunajua wote kwamba mifumo hiyo imeungana, na bungeni kulikuwa na kupiga kelele kuunganisha mifumo. Kuungana kwa mifumo hatubishani kwamba haijaungana, no. Ni kwamba mifumo hiyo baada ya kuungana inatumiwa kwa ajili ya kukishindisha Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndiyo hoja ya Polepole. Polepole alisema hii jeuli ya Chama cha Mapinduzi kutokusikiliza watu hata kama wakiwa wengi, kwa maana ya 3.9 watu milioni 3,800,000 huwasikii kabisa. Kanisa Katoliki na viongozi wao kupigwa, kuumizwa, huwasikii kabisa. Kanisa Katoliki wameingia kwenye maombi, wamemaliza juzi tu siku mbili zilizopita, maombi ya novena masaa 24, hawajala hawajanywa, huwasikii kabisa kwamba mtu anajali mambo yao. Hii inatokana na nini? Inatokana na notion au mawazo ambayo mwenezi wetu Polepole na balozi wetu ameyasema kwamba inawezekana kuna njia nyingine isiyo haki ya kukifanya Chama cha Mapinduzi kiingie madarakani bila kupitia wananchi. Hii hali ni hatari sana kwa nchi. Hatari yake kwamba hatimaye wananchi wanakata tamaa, kwa sababu wananchi wanataka watumie njia sahihi kupata madaraka na kudai haki zao. Kama njia sahihi zimekandamizwa, wananchi watajikuta wamejaribiwa kupata njia isiyo sahihi na itakuwa na madhara kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa mfano useme CDF na Chief of Staff na wengine walio chini pale, upeleke hoja kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waone huyu CDF haondolewi kwa sababu amehoji kuungana kwa mifumo. Na nielewa eh? Unafikiri unapotaka kumwondoa IGP na msaidizi wake na walio chini yake na walio chini yake, bunge liweze kuhoji huyu IGP haondolewi kwenye madaraka yake kwa sababu ilipotokea hoja ya Polepole ya kuhoji mifumo kama imeungana, hajahoji kuungana kwa mifumo, ndio maana anaondolewa. Hivyo hivyo mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa DGIS na walio chini yake DOI na DDOI na wengine wale pale, kwamba wanapotaka kuondolewa ipelekwe hoja kwenye kamati ya bunge, waone kwamba huyu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na walio chini yake hawaondolewi kwa sababu ile hoja ya kuungana kwa mifumo inayodaiwa kushindisha Chama cha Mapinduzi kinyume cha utaratibu wameihoji, ndio maana wanaondolewa. Sasa hawawezi wakahoji, na kwa namna hiyo hakuna kabisa entity au department au idara au taasisi yenye uwezo wa kuhoji jambo hilo. Tutabaki tu kusema kwamba Polepole mwongo, Polepole Polepole mpuzeni. Unawezaje kupuuza jambo hilo lenye maslahi kwa nchi? Kwa hiyo mimi nataka kusema ikiwa jambo hili alilolisema Mheshimiwa Polepole ndivyo lilivyo, na mimi ninavyoanza kuliona, kwa sababu halijajibiwa bado, ninavyoanza kuliona jinsi ambavyo sisi tumepuuzwa, watu milioni 3,800,000 tumepuuzwa. Ni mwanasiasa gani mwenye uwezo wa kupuuza watu milioni 3,800,000 anaingia kwenye uchaguzi? Maana yake ana njia nyingine ya kushinda uchaguzi, na kwa sababu njia hii imeonyeshwa na Mheshimiwa Polepole, na mimi sasa naanza kupata wasiwasi nao kwamba njia hii inaweza kuwa ipo kwa mujibu wa Polepole kama takwimu zake ziko sahihi. Na sidhani kama Polepole anaweza kukama hapo na kuanza kusema vitu ambavyo havipo, kwa sababu miezi miwili mitatu iliyopita alikuwa balozi wetu. Kwa hiyo nina hakika kabisa hakuna haki kwenye hii mifumo, na mimi ni muumini wa haki, na haki ikistawi katika nchi huinua taifa, na dhambi ni aibu kwa watu wote. Na kwa namna hiyo, hebu tujaribu kutafakari kidogo sasa. Kwa nini watu wanaamua kumobilize maandamano? Kwa sababu kuna njia za kawaida za kutendewa haki hawajazipata. Mimi unayeniona leo makanisa yamefungwa, nikimsikia mtu anasema maandamano, nimweleweje? Namwelewa mwenzangu, namwelewa mwenzangu, kwa sababu anachokidai yeye ndio anachokidai mimi. Kupitia utaratibu wa kawaida wa mahakama siwezi kupata. Mahakamani tumekwenda, tumeshtaki, tunazungushwa zungushwa, huwezi kupata. Kupitia kuongea na viongozi ndio unaambiwa bwana, serikali haipangiwi. Lakini unamsikia mtu kwa mbali anaongea, oh, maandamano maandamano, unaanza kumwelewa kwamba hawa watu wa maandamano nilikuwa siwaelewi, Lakini sasa pengine kwenye kutapatapa na wao wanatafuta njia yao ya kuachivu haki zao ambazo zimeshindikana kupatikana kwa namna ya kawaida.